Tunafundisha watu elimu ya fedha, lakini baada ya kuwafundisha, mtu umemwelimisha, umemhamasisha, anakwambia sasa mwalimu, niende wapi? Nikawekeze wapi? Maana pia sokoni siku hizi kuna vitu vingi. Kwa hiyo baada ya hapo namwambia inategemea na risk appetite yako. Kama uogopi sana kupoteza, basi nenda kwenye hisa. Lakini kama vipi vipi, unakuja kwenye faida. Lakini lengo ni kwamba sisi wote, hata kama mtu ameanza mdogo mdogo, lakini lengo tufike kiwango cha kumiliki vipande milioni 1. Siongelei hela, naongelea idadi ya vipande. Nikikihesabu moja mbili, vinafika vipande milioni, vinakuwa vya kwangu. Ukichukua bei tuliambiwa ina lodi, chukua vipande milioni 1, zidisha kwa shilingi 140. Kuweza kumiliki hivyo vipande inabidi uwe na milioni 140. Kwa hiyo bei ya kulodi. Sasa tunajua maisha ya Watanzania wengi hatuwezi, hatuna. Lakini mimi nimewapa target ya miaka 3. Chukua ile 140, gawa kwa miaka 3. Utapata kama 50 na kitu hivi. Hangaika nayo kila mwaka. Kwa hiyo leo nikinunua vipande milioni 1 vikiwa 140, tukifika kipande 1,000 kwa kumultiply na vipande vyangu milioni 1, nitakuwa na shilingi ngapi? Nitakuwa na bilioni 1. Jamani, utajiri ni hesabu, you people, utajiri ni hesabu. Yaani kaa na peni yako, piga hesabu, alafu chukua hatua. Usiende na hizi kelele nyingi za social media.
Faida Fund, haba na haba.